Yenye thamani ya shilingi bilioni 1,137,343,865. Akiba zenye jumla ya shilingi bilioni 4,093,635,673 na amana jumla ya shilingi bilioni 1,260,801,800 kwa taarifa za chama kuishia tarehe 31 mwezi wa 12 2019. Chama kilianza kutoa huduma ya mikopo mwaka 2007. Mpaka sasa tumetoa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 96,127,284,750 kwa mzunguko. Wanachama kutorejesha mikopo na kuongezeka kwa madeni mabaya. Mpaka sasa chama kina madeni mabaya jumla ya shilingi bilioni 1,098,462,305. Kwa mamlaka yako tunaomba utusaidie, maana SACCOS yetu haisongi mbele. Changamoto namba 2, kodi kubwa tunazotozwa na TRA kufifisha maendeleo ya chama, ikizingatiwa kuwa lengo la chama hiki ni kutoa huduma na si kujiendesha kwa biashara. Na changamoto namba 3 ni elimu ndogo kwa jamii juu ya dhana ya kuweka akiba kwanza kabla ya huduma ya mikopo. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, tunaiomba serikali iweze kuendelea kutoa elimu ya ushirika kwa wananchi wote ili wajue umuhimu wa kujiunga na ushirika wa akiba na mikopo na kuweka akiba zao mara kwa mara. Pia tunaiomba serikali kutoa msimamo wa kodi zipi haswa zinapaswa kulipwa na vyama vya ushirika wa akiba na mikopo ili kutoa mgongano wa kisheria kati ya TRA na vyama vya ushirika.
Na wakati mwingine huwa naona nikija ama naongeza machungu ama nakuwa sina jibu sahihi kuhusu namna navyoweza kutatua matatizo hayo. Lakini Lulu SACCOS imeonyesha mfano mkubwa na mzuri ambao kwa hakika mnapaswa kupongezwa kwa kiasi kikubwa sana. Pia tupigie makofi pia. Nasema mnapaswa kupongezwa kwa sababu kadhaa. Taasisi yoyote inapoanzishwa huwa lazima pia iwe na mlengo mkubwa sana wa kuinusuru na kuisaidia jamii. Na Lulu SACCOS mnachokifanya, mnaisaidia serikali katika kuhakikisha baadhi ya changamoto zinatatulika. Nyie nimeona hapa tangu kuanza kwenu, kila mwaka mnaweka malengo ya kuhakikisha mnachangia huduma mbalimbali ambazo serikali inaweza kuwa imefanya, lakini imeishia mahali fulani ambapo nyie mnaendeleza. Elimu ni sekta muhimu sana, afya ni sekta muhimu sana. Kwa ninyi wenzetu mlichokifanya, mnachangia katika sekta muhimu, na kwa mantikio mnawekeza kwa kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Watoto wetu hawa wakipata elimu bora, maana yake tutawaambia baadaye aliyesababisha ukae kwenye kiti ni Lulu SACCOS. Ukiona kuna kiongozi wa namna hiyo anayeulizia kiongozi mwenzake asafiri kwanza ndipo afanye yake, uchumi imara na maendeleo endelevu hayawezi kupatikana. Jiulizeni swali dogo. Leo hii mna hela yenu Lulu SACCOS iko nje, si chini ya shilingi bilioni 1.09 iko nje. Pesa hii ni nyingi, ni ndogo? Ni nyingi sana, ambayo leo hii ina thamani, ina vitu vyake vyenye thamani ya zaidi ya bilioni 9. Mjue kwamba kuna mahala SACCOS yetu tutaiua tu kwa mikono yetu wenyewe. Na wakati fulani hawa watu tunaotaka tuwashughulikie kwa pamoja, wanaweza na wao wakasema hebu twende kwa mkuu wa mkoa. Wakaja kwangu wakanilima na milioni 10, milioni 20, milioni 30, lakini huku wanadaiwa shilingi milioni 400. Mimi nikiipokea, nyie mtanipigia simu, mkuu, vipi wale jamaa umewaita? Nitakwambia nakosa nafasi, nitawaita. Tayari kuna kitu kimeniingilia tena na mimi. Kwa hiyo huku ninyi Mahakamani hakijawahi kumzuia mkuu wa mkoa kuendelea na kazi zake, wala hakuna mahala tunapokutana mimi na jaji. Hakimu ataendelea na kesi na sisi tutaendelea na kazi. Watu wengi wamekuwa wakikimbilia mahakamani kuchelewesha, wakati wanajua kabisa walichokifanya. Sasa hii imekuwa ni tabia mbaya sana katika nchi. Mahakama ni kweli chombo chetu muhimu kinachotafsiri haki, lakini wewe jiulize, pesa uliyokishachukua unaendaje tena kushtaki chama? Basi rudisha ile pesa ya msingi ambayo uliichukua ili mkashtakiane kuhusu riba walizokuongezea. Sasa hii mimi kwangu kwa kweli, hii bilioni 1 na milioni mia ngapi hizi, hebu watu wajitahidi kwanza kurudisha. Kwa hiyo pengine niseme kwamba baada ya kukabidhi majina, mimi nafikiri nitoe muda wa miezi 2. Yaani baada ya wewe kuniletea majina, mimi nitaendelea kuwaita, lakini ndani ya miezi 2 wenye hiari ya kwenda kulipa wakalipa wenyewe. Na yule anayependa basi tuendelee kupigishana danadana, basi mimi nitajitolea kwa sample ya SACCOS zingine. Kumekuwa kuna watu walaghai katika mkoa. Ukimminya hapa anaanza kupiga kelele, rais naonewa.